Ilikuwa ni dakika ya 58 baada ya Stephane Aziz Ki kupiga shuti ambalo baada ya tukio hilo kutokea, refa wakati alikuwa hana majibu yoyote ya kuamuru kuwa sio goli au ni goli. Kwa hiyo akaomba msaada kutoka kwenye chumba cha Video Assistance Referees Room, yani VAR. VAR wakatoa engo tofauti tofauti ambazo hazikuonyeshwa katika television ambayo mashabiki na wapenzi watazamaji wengi walikuwa wanaangalia. Wakaangalia wenyewe na wakajiridhisha kuwa sio goli. Lakini huku sheria ya mpira kuingia golini na refa wakati kuamuru goli huwa inaitaka kuwa mpira wote inabidi uzame golini bila ya kubaki eneo lolote lile ambalo litagusa mstari ule wa goal line, yani mstari. Kuna engo tofauti tofauti zimetolewa kama unavyoona hapo kwenye skrini yako. Engo ya kwanza hiyo ikionyesha kuwa mpira ulitouch kwenye moja ya sehemu ya mstari, lakini engo ya pili ni hiyo hapo ikionyesha clear kabisa kuwa mpira ulikuwa kwenye mstari. Engo ya tatu ni kama hiyo, haionyeshi vizuri, na engo ya nne hiyo pia haionyeshi vizuri, lakini inaonyesha kivuli tu cha kijani ambacho kinaonyesha kuwa, lakini huu mpira umeleta sana utata. Endapo ukiangalia engo tofauti tofauti kutokana na uono wako utagundua kuwa mpira ulikuwa goli au sio goli. Kuna wakati mpira ukiwa ulipo dunia pale inaonekana wote uko full ndani, lakini pia uko Uingereza ili swala pia lishawahi kutokea, mpira ulibaki kidogo kwenye mstari, lakini VAR ikaamua no goal. Kama unavyoona hapo, mfano huu hapo no goal, mpira huo ukiwa kwa nani mchezaji.